Mimi naitwa Moshi Mohamed Karamu, natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Sungwi, kata ya Kisarawe, tawi la Bomani, kitongoji cha Bomani. Namshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa, kwa kutupa nafasi hii kuja kuhudhuria semina hii ya uongozi, viongozi wa madiwani wote wa viti maalum wanawake. Nasema nimenufaika sana, nimefaidika sana. Najua kazi yangu sasa nitaanzia wapi na nitafikia wapi na nitashirikiana na nani aweze kunipa mwongozo zaidi ili niweze kufanya kazi yangu vizuri ndani ya kaya yangu, ndani ya kata yangu, ndani ya wilaya yangu na ndani ya kijiji changu na ndani ya wapiga kura wangu wote walionipigia na wasionipigia na wananchi wote, wakina mama na wakina baba. Lakini wakina mama ndio wangu zaidi, maana mimi ni diwani wa viti maalum. Natamka haya kusema kwamba semina hii imenifanya nimenufaika sana, imejengea uwezo mkubwa sana ndani ya kichwa changu na ndani ya ufahamu wangu. Namshukuru Mungu huyu aliandaa masomo haya, basi amjalie yaisiishie hapo, tuendelee siku hadi ikiwepo nafasi ikitokea kama hii, tuwe pamoja tuweze kuhudhuria semina hii. Nasema kwamba wakina mama wa Kisarawe nitawatendea haki, nitakuwa nao pamoja bega kwa bega, kwa kuwashauri, kwa kuwashawishi, kwa kuungana nao ili tuweze kupata maendeleo yetu ya wilaya yetu ya Kisarawe.
Mimi naitwa Pascalina Elias Ngungulu, ni diwani wa viti maalum, natokea kata ya Madibira, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Sasa nishukuru shirika la TGNP kwa kututambua kwamba sisi madiwani wa viti maalum tunastahili kupata mafunzo haya kwa ajili ya jinsia. Tumepata mafunzo haya ndani ya siku 4. Kwa kweli tumefunguka sana. Pia nimefunguka sana, nimejitambua kwamba kwa awamu iliyopita nimefanya kazi bila mafunzo, inawezekana nilikuwa napapasa shughuli bila kupata mpango kazi kamili. Lakini sasa najivunia kwamba mafunzo haya yamenipanua uwezo wangu na ninaondoka kwa kwenda kuanza mikakati ya mpango kazi. Kwanza, kwa kata yangu inayotokea kuna uhaba wa maji mashuleni. Uhaba huo umepelekea, kwa mfano sekondari ya Madibira, unapelekea watoto muda mwingi wanakuwa mtoni kufuata kwenye vyanzo vya maji ambao kuna mto Liandembela, wanakaa muda mrefu sana kwa kupata mahitaji ya maji, kuchota au kufua nguo huko huko ndio warudi darasani. Kitendo hicho kinapelekea watoto wengine wanatoroka muda huo huo kurudi nyumbani, au mwingine anaweza katoroka akaenda kwenye mambo mengine ambayo yatampa uhatarishi. Tatizo lingine, mpango ambao ulikuwa tayari nimeshaupanga na diwani mwenzangu wa kata kwamba tukajenge jiko kituo cha afya kwa ajili ya wale wauguzi wa ndugu zao wanaoumwa wapate pa kupikia. Inaleta athari sana wakati wa mvua, watu wanapikia kwenye mti, jua liwake inyeshe, ni shida kwa kweli. Lakini mpango huo ni tayari, tumekaa ODC maalum, tumeshafanya hiyo kazi, tumechangia, hatukuwachangisha wananchi, lakini tumetafuta tu wadau ambao watatuchangia ili tuweze kupata mahitaji, kwa mfano kununua tofali na kuanza ujenzi. Pia tuna taasisi ambayo inaitwa MAMCOS ambayo hiyo kila mwaka huwa inatoa msaada kwenye kata, na wamekubali tena kutoa 150,000 ambayo itasaidia katika ujenzi huu.
Naitwa Janet Solo, diwani viti maalum wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga. Natokea kata ya Ragana, kijiji cha Ragana. Mimi kama diwani viti maalum, katika mafunzo haya niliyopata yamenijengea uwezo Wa kwenda kusimamia vyema majukumu yangu kama kiongozi. Na imani kupitia mafunzo haya nitaenda kuleta chachu katika maendeleo ya wanawake, hususani kupigania haki za wanawake katika ukatili na unyanyaswaji wa kijinsia. Kingine ambacho nimejifunza nitakwenda kusimamia vyema kuibua miradi ya maendeleo, hasa miradi inayowagusa wanawake zaidi kwa nyanja mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Lakini kingine ambacho nimejifunza ni pale ninapokuwa diwani viti maalum katika baraza la madiwani, imenijengea uwezo sasa wa kusimama na kutetea hoja yangu katika uibuaji wa michango ya halmashauri.
Naitwa Doris Paulo Michael, ni diwani wa viti maalum, nimetokea Kibaha, tarafa ya Kongowe, kata ya Visiga. Hii ni mara yangu ya kwanza kwenye udiwani huu wa viti maalum. Mafunzo haya ya TGNP yamenijengea uwezo mkubwa jinsi gani nitakavyoweza kuielimisha jamii inayonizunguka, hususani wamama na watoto. Pia imenijengea kujiamini kwamba mimi ni nani na ninaweza kusimama wapi. La pili limeweza pia kunifundisha jinsi gani ya kukusanya data kwenye tarafa yangu na kwenye kata yangu pia. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo nimejivunia kupitia TGNP.
Kwa majina naitwa Leticia Kipeta, ni mheshimiwa diwani wa viti maalum, natokea mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mjini. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo ya TGNP. Mafunzo niliyoyapata kwa kweli, mimi nashukuru sana TGNP kwa mafunzo haya tuliyopata. Mimi kama diwani wa viti maalum, na ni diwani kwa mara ya kwanza, sijawahi kuwa diwani, ndio kwanza nimeingia kwenye udiwani. Kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa sivifahamu, lakini kwa mafunzo haya yamenijengea uelewa namna gani nitakaporudi niweze kuibua hoja mbalimbali, niweze kukusanya data na niweze kujua nitafanya nini kwa wananchi wangu. Ilikuwa hayo mambo yote mimi siyafahamu. Lakini kwa semina hii ninaamini kabisa nimetoka hapa nikiwa nimepata kitu, nimebadilika, nimejifunza. Nitakaporudi kwenye eneo langu nitakwenda kuyatendea haki haya mafunzo niliyoyapata. Kwanza pia nimepewa nguvu pia ya kuwainua wanawake wengine ili waweze kugombea nafasi hizi za viti maalum. Lakini pia mimi mwenyewe nimepata uelewa mkubwa sana sana sana. Kwa kweli kuna vitu nilikuwa sivifahamu na nilikuwa sijui nitaanzia wapi. Lakini kuanzia sasa kwa mafunzo haya niliyoyapata, ninarudi nyumbani kwangu, nitakwenda kufanya vizuri kupitia mafunzo haya, sababu nimejifunza mambo mbalimbali. Nitakwenda kuandaa mpango kazi wa shughuli zangu kwa ajili ya wananchi wangu wa wilaya ya Sumbawanga mjini.